Na habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Serikali ya Tanzania pamoja na taasisi za kifedha nchini Tanzania zimetakiwa kuwa mstari wa mbele katika kuwawezesha vijana kuondokana na vikwazo vya kupata mitaji ili waweze kuwa wajasiriamali kama njia mojawapo ya vijana hao kukabiliana na tatizo la ajira ambalo ni kubwa na kujitengenezea ajira zao wenyewe. Hayo yameelezwa leo na mwakilishi wa shirika la kazi la Umoja wa Mataifa ILO anayeshughulikia masuala ya ujasiriamali kwa vijana katika nchi za Tanzania, Kenya na Uganda, Bwana Giles Chirove, wakati wa ufunguzi wa maadhimisho ya wiki ya ujasiriamali duniani ambapo Tanzania pia inaadhimisha.
My most important message is in line with the theme for Global Entrepreneurship Week, the potential, awakening the potential in young people. They have a lot of ideas, they have a lot of energies, they have a lot of plans in their minds. They are not just idle people. So let us awaken in this potential. Let us bring the various level of support that can come from various stakeholders. Let us support them. Let us give them in businesses. For example, in other countries, like just Kenya next door, they've come up with a policy which says 10% of all government procurement is given out.
Lakini pia nafikiri kuna mchango mkubwa wa serikali kwenye kujenga mazingira mazuri ya kibiashara. Hivi vijana wengi ambao wanaingia kwenye ujasiriamali hawana mitaji. Sasa kuna taratibu ambazo zinazuia wao kuweza kufanikiwa. Sheria kwa mfano inasema ili uweze kusajili kampuni lazima uwe na ofisi. Hiyo na vijana wetu wengi ambao wana ubunifu katika mitandao ya internet na wanahitaji kuanza biashara, si lazima uwe na ofisi ambayo unaweza kuiona kwa macho. Sasa wakirekebisha baadhi ya vipengele katika taratibu za kuanzisha biashara itasaidia vijana wengi, na natumai kwamba itatusaidia pia kwenye kushindana kwenye soko la pamoja la Afrika Mashariki, lakini pia na kutengeneza ajira mpya.
Tuendelee na Kurasa. Watanzania wametakiwa kuondokana na dhana juu ya kuwepo kwa dawa ya kutibu ukimwi na badala yake walioathirika wawe na bidii katika kutumia dawa za kupunguza makali ya ukimwi na waepukane na kupotoshwa na uwepo wa dawa hizo. Akieleza hayo leo jijini Dar es Salaam katika mkutano wa mwaka wa Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania TACAIDS, Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu Bwana Peniel Lyimo amesema kuwa ni vyema Watanzania wakaweka bidii kubwa zaidi katika kushughulikia tatizo la kuzuia maambukizi mapya na waache kufikiria kuhusu uwepo wa dawa bila uthibitisho.
Kwa hiyo tusingependa watu waweze wachukue muda wao, wapoteze fedha zao wakidhani kwamba kuna dawa iliyopo ya kutibu, bado haijapatikana. Utafiti unaendelea. Dawa zilizopo mpaka sasa hivi ni hizi tu za kurefusha maisha. Kwa hiyo tunapenda vile vile kuendelea kuwashauri kwa kweli wananchi, watu wote kuhakikisha kwamba wanazingatia ushauri na maelekezo wanayopewa. Na niseme mwisho kwamba kwa kweli sehemu kubwa sana ya wananchi wetu hawajaathirika. Na ndio maana tunakazania ile kupunguza maambukizi mapya.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi mbalimbali wa jiji la Dar es Salaam wanaotumia barabara ya Morogoro pamoja na wale wanaotumia barabara ya Mandela katika kufika sehemu wanazoishi pamoja na madereva wanaoendesha daladala katika sehemu hizo wamesema kuwa uwepo wa treni umeanza kuonyesha matunda yake baada ya kuona kuwa baadhi ya adha kama ile ya msongamano mkubwa wa abiria katika basi umeanza kupungua. Wakiongea na Kurasa leo, wakazi hao wamesema wangetamani zaidi huduma hiyo ingepelekwa katika sehemu nyingine za jiji ili kukabiliana na uwepo wa matatizo hayo.
Utofauti ndio hivi, foleni za kizembe zimepungua, alafu watu tunawahi makazini, wanaoenda posta wanawahi kazini sasa hivi. Hasa wanafunzi walinyanyasika mno.
Inasaidia katika mfumo wa usafiri. Kwa sababu gani? Sisi nia yetu ni kwamba kurahisisha usafiri, watu waweze kuchukia kuja kwa treni, kwa sababu inasaidia katika inarahisisha usafiri kwa watu.
Haijapunguza adha ya usafiri.
Kwa nini unasema haijapunguza?
Kwa sababu inapita maeneo ambayo hayana wakazi wengi ambao wanaelekea huko. Maeneo kama Kimara, Mbezi huku ingetakiwa pia kuwepo na usafiri wa treni.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.